Kila kinachomtokea mtu, kiwe kizuri au kibaya, kabla ya kutokea kinakuwa na ishara ambazo zinatangulia kabla ya kitu chenyewe kutokea. Kwa hiyo kama uko makini, utazijua ishara na zitakusaidia kujiandaa au kuchukua hatua unazotakiwa kuchukua. Kwa kitu kibaya utachukua tahadhari ili kisikutokee au upunguze madhara. Lakini hata hatua za maendeleo, hatua za kuelekea mafanikio, hatua kwamba unaelekea kupata matokeo mazuri kwenye mambo yako, kuna ishara ambazo zinatangulia, na hizi ziko saba. Na ishara ya kwanza kwamba unapiga hatua za maendeleo ni kwamba utapoteza marafiki wengi, lakini pia utapata marafiki wapya wachache. Ni kwamba hatua za maendeleo na matokeo chanya mara nyingi zinakuja kama matokeo ya mabadiliko ya tabia. Ukibadilisha tabia, kuna watu unawapoteza, lakini kuna watu wapya unakutana nao. Na mara nyingine kwenye kuzitafuta hatua, utakuta muda wako unauwekea vipaumbele fulani ambavyo vinawaondoa baadhi ya watu kwenye muda wako. Na mara nyingine pia unaweza ukalazimika kuhama eneo. Kwa hiyo hayo mabadiliko yote yanakufanya upoteze watu wengi wa karibu. Lakini hayo hayo ndo yatakufanya uvutie baadhi ya watu wachache ambao wanaendana kabisa na jinsi wewe ulivyo na kile unachokiendea. Hizo ishara ukishaanza kuziona kwamba kuna watu wengi wanaondoka kwako, lakini sio kwamba wanaondoka kutokana na wewe kuharibu. Wanaondoka na wewe bado unaona na hatua unapiga, kuna uwezekano kwamba unapiga hatua njema na unaelekea kuzuri. Hii unaweza ukaipima pia kwa kuangalia aina ya watu wale wachache ambao wanakuja kwako. Kama hao wachache wanakujenga zaidi, wamepiga mara nyingine hatua kubwa kuliko wewe, au wanaelekea kwenye kitu kizuri ambacho umekuwa ukikiota kwa muda mrefu, ni ishara nzuri kwamba kuna hatua za maendeleo unazipiga, na wale ambao mmepishana kwenye spidi ya maendeleo ndo wanaenda mbali. Haimaanishi kwamba mtakuwa na chuki au uadui, inamaanisha tu kwamba vipaumbele na ule muda ambao mnaspendi pamoja unapungua. Ishara ya pili kwamba unapiga hatua za maendeleo ni kwamba utaanza kupata ushindani wa kimya kimya, ushindani wa chini chini kutoka kwa watu wako wa karibu. Hii unaweza ukaipima vizuri kwa watu ambao mmeajiriwa pamoja au majirani wako wale wa karibu kabisa. Mambo yako yakianza kubadilika kwenda vizuri zaidi ya walivyozoea, baadhi ya watu hawafurahii sana, lakini wengine wanashtuka kwamba kuna mtu mpya anakuja kwenye eneo letu, kuna mtu mpya anaingia kwenye maeneo yetu ambayo tumeshayateka na kuyamiliki. Na wale ambao utakuwa unawaacha, unapiga hatua za juu kuliko wao, wanaanza kuwa na hali fulani ya wivu, kwa sababu mmezoea kukaa pamoja, mnaongea yale yale, mko vile vile, lakini ghafla wewe umeanza kusogea na kuongea au kufanya au kuwa na matokeo makubwa kuliko wao. Kwa hiyo wivu utaibuka tu. Hiyo ni ishara kwamba kuna vitu vizuri unavifanya na vimeanza kuleta matokeo mazuri ya kimaendeleo kwako. Ishara ya tatu ni kwamba utabadilisha sana vipaumbele vyako vya muda. Utaanza kuuthamini sana muda ambao unakuzalishia vitu vipya, na utaumizwa sana na kila dakika unayoipoteza kwenye kitu ambacho hakikujengi wala hakizalishi chochote. Na haijalishi huo muda unautumia na nani, awe mtu wa karibu, awe mtu wa mbali, awe mteja, mtu yeyote ambaye utalazimika kushare naye muda, utataka huo muda utengeneze thamani kuliko kuupoteza tu bila kuzalisha chochote. Ishara ya nne, utaanza kupata fursa ambazo zamani zilikupita au zilikushinda kiwepesi sana. Wateja ulioshindwa kuwapata zamani utaanza kuwapata. Kazi ambazo uliapply na ukashindwa, ukaenda hadi interview na ukazikosa, saizi zitakuwa zinakujia na ukijaribu unapata kiwepesi. Mambo ambayo yalikuwa ni magumu kwako sasa hivi yatakuwa ni mepesi. Watu ulioshindwa kuongea nao zamani walikukataa, walikukimbia, sasa hivi ukiwafuata inakuwa ni vyepesi, na mara nyingine baadhi yao wanakufuata wenyewe. Kwa hiyo zile fursa zilizoshindikana zamani zitaanza kukujia kwa urahisi zaidi kipindi hiki, kwa sababu tayari umepiga hatua na umefika level ya kuendana na hizo fursa. Ishara ya tano ni kwamba utabadilisha maeneo ambayo unaelekeza bidii yako.
Utaacha kuelekeza bidii yako kwenye muda tu na nguvu unayotumia, na utaelekea zaidi pia kwenye eneo la kujenga maarifa, ujuzi, network na connections ambazo kwa pamoja zitakusaidia kuendelea kukua na kuyatafuta matokeo na maendeleo zaidi. Hautaipima bidii yako kwa nguvu na muda peke yake. Utaenda zaidi ya hapo na kupima matokeo ya unachokifanya kwenye huo muda. Ishara ya sita ni kwamba utapendelea zaidi kupata matokeo ambayo umeyatengeneza wewe mwenyewe kuliko kutegemea matokeo yanayotengenezwa na watu wengine. Ni kwamba utakuwa mtu wa kubeba zaidi majukumu yako kwenye kutafuta na kuona matokeo, na hata ukifeli utabeba jukumu kwamba umefeli wewe, utajifunza ulipofeli ili urekebishe. Hautakuwa tena mtu wa kukaa chini pembeni ukiwasubiria wengine wafanye na matokeo yao ndio uende kuyadandia. Hautakuwa mtu wa kukaa chini pembeni ukiwalaumu wengine kwa wewe kutokufanikiwa, kwa wewe kufeli. Hautakuwa mtu tena wa kukaa na kuilaumu serikali kwa sababu umekosa chakula au kwa sababu umekosa baadhi ya vitu ambavyo viko ndani ya uwezo wako. Na hata kama kuna vitu havitaenda sawa, utaamka, utaanza kuvitafutia ufumbuzi kwa uwezo wako. Na hapo utajua kwamba wewe ni mtu ambaye una ishara za kuwa na maendeleo. Na ishara ya saba ni kwamba utaacha kujali sana maoni ya watu kuhusu maamuzi yako, na utakachojali sana ni matokeo yanayotokana na hayo maamuzi yako unayofanya. Maneno ya watu hayatakutisha tena, hayatakupa wasiwasi. Mtazamo wa watu na kile wanachokiona kwenye maamuzi yako hayatakutisha sana, ili mradi haujamuumiza mtu au haujamfanyia mtu kitu kibaya. Hautajali sana wanaokucheka, wanaokusema vibaya au wanaosema jamaa kabadilika. Na utakuwa unajua baada ya matokeo watu wale wale watarudi kwako ili muweze kuyajenga kama muda utawaruhusu. Natumaini umepata jambo zuri la kujifunza. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe. Like, share ili na wengine waweze kupata nafasi ya kujifunza. Asante kwa kuwa na sisi. Naitwa Michael na hii ni Lenzi.